Bembea ya Maisha, sehemu ya pili ya onyesho la pili. Zimepita siku mbili nyumbani kwake Neema, kama ilivyo katika onyesho la kwanza. Bella akiwa katika mavazi yake ya upishi, yumo jikoni anaosha vyombo. Punde anaingia Neema. Tuone aliyojiri.
Mimi ni mzee. Eh? Mimi ni mzee hapa hapa.
Oh, wewe ni Mungu kweli, ni Mungu.
Ha, Bella.
Abe, umenishtua mpaka mikono inatetemeka kama lumbu mwendoni.
Haya pole. Kwani akili zako zilikuwa mbali huko?
Zenyewe zinawayawaya tu. Katika umri huu tuna mengi ya kufikiri.
Hiyo ni hao ni wa pwani.
Ha, maisha ya sasa hayana budi, yanapandisha kila mtu kama taa iliyosukuma kutoka taa gani likang'oka na kupeperushwa na upepo.
Hiyo ndio accent.
Umri wa sasa haubagui, wadogo kwa wakubwa, waajiri kwa waajiriwa, walio na ajira na wasiokuwa nayo.
Bora.
Wote hao ukiwasikia sauti zao ni sauti za kilio.
Nichukue pia hii.
Vipi leo, mbona kimya hivi?
Mtoto ameshalala tena vizuri sana.
Amekula.
Leo ameingia akiwa amechoka. Inaonekana wamecheza sana shuleni.
Walikuwa wanacheza ama walikuwa wanafanya mazoezi ya nyimbo kwa ajili ya siku ya wazazi shuleni?
Wanacheza na kuimba vile vile. Ujui watoto wa siku hizi lazima warukeruke, si kama zamani.
Kwani wazijua?
Nazijua. Basi Lemi akija kutoka skuli, kabla ya kufanya chochote, lazima anionyeshe miondoko na minenguo yote walioifanya huko shuleni.
Anazijua.
Anacheza pia uimba vizuri.
Mashallah, mbona hujapata kunionyesha?
Nyakati zenu zinapitana. Ukija jioni yeye ashalala, ukiondoka asubuhi bado anaendelea na kutungua lepe la usingizi.
Kazi hizi nazo zimekuwa kama safari ya hera, mwisho wake hakuna aliye na habari nayo. Basi imekuwa mfano wa gurudumu iliyotiwa kwenye gari la masafa marefu, lenyewe ile inafiringishwa tu bila kupenda, hatuna hiari. Maisha ya sasa hayabagui.
Ndila.
Wakiendelea. Kazi hizi nazo ni kama safari ya hera, mwisho wake hakuna aliye na habari nayo. Basi imekuwa gurudumu iliyotiwa kwenye gari la masafa marefu, yenyewe ile inafiringishwa tu bila kupenda.
Amepotea, anarudia. Check. Amepotea. Check.
Upepo unatupunga huku juu angani, huku mshika kamba pale chini anaona raha kwa sisi kuyumbishwa yumbishwa.
Usipoyumbishwa yumbishwa unakaa mjinga, huwezi kuvuta fikra.
Sasa alirudia ndio akakumbuka.
Ada wanasema ndicho chanzo cha uvumbuzi.
Lakini maskini mwanangu, hatuonani, sili naye, sisemi naye, uzazi gani huu sasa?
Haifai kujihurumia wala kujililia. Shukuru tu una hicho kibarua na kwamba ukija jioni unamuona bado amelala. Mimi nimeishi miaka mingi nikifanya kazi, sionani na wanangu mpaka sasa wamepevuka wakawa wazima na leo wana makwao. Dunia ya leo si kama zamani. Mambo yanatuendesha badala ya sisi kuyaendesha.
Hatuna hiari,
Maisha ya siku hizi si maji ya kunywa, yana mashaka tumbi nzima.
hasa kwa sisi wenye asili ya madongo kuinama. Basi imekuwa mfano wa mti mchanga kwenye mchaka la miti mikubwa mirefu. Unahisi kutapia jua, unajitahidi kutoa shingo kung'ang'ania mwanga huo.
Atakuwa actor mzuri.
La usivyo utadumaa.
Wote.
Ilivyoonyesha leo, hakuna mafuriko huko nje.
Sio sana, ni kidogo tu.
Si ajabu umerudi mara,
Ni kweli, ila nashukuru nimefikisha mama salama na kurejea kwa wakati. Upo msongamano kidogo huko jijini, lakini madereva huingia kimuyemuye waonapo tono la mvua, moja kwa moja panazuka msongamano pasi na sababu.
maana magari mengi ni kachara tu. Unapanda basi, kumbe kebe la mabati yaliyoungwa na kupakwa rangi. Mara nyingi sisi abiria hupanda rangi badala ya gari.
Ni kweli, ila nashukuru mmefikisha mama salama na kurejea kwa wakati.
Umempeleka wapi?
Kwa dadangu Asna,
Hivi alikuwa na dharura gani? Angesubiri hadi kesho ukampeleka.
hata mimi sielewi.
Ungemwacha mwenzangu tukapiga gumzo, wala usiku ukawa mfupi. Siku ile alipokuja hapa ulimtoa mara moja. Leo nilikuwa nadhani atakaa kidogo.
Mungu wangu, huyu naye ana maneno, ana taajiri sio kifani, ni mpaka azimie jambo. Sina budi kumweleza. Mila hizi zinatufanya watumwa. Wazee wangu hawawezi kulala kwa wakwe wao.
Hayo ni ya kale na ya kale hayanuki. Wengi wameacha mila hizo. Walimwengu sasa wanavaa sare moja.
Si neno, ila nitajitahidi kumshawishi siku nyingine akae, kwa sababu najua katika umri wenu mna mengi ya kupashana.
Nitashukuru. Hii ndiyo tamati, tumeiaga siku.
Bella, kesho nitaondoka mapema. Jogoo wa kwanza akiwika, uwe umeanza maandalizi, na hivyo jiimu.
Arege huyo sikia Kiswahili.
Kwa kawaida huo ndio wakati wangu. Usitie shaka, kila kitu kitakuwa shwari.
Mkewe umpa haya maneno.
Twende tukapumzishe viungo.
Si ni Mtaita.
Lakini Mdigo.
Giza.
Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao.
Huko huko.
Makofi kwao, makofi kwao.
Hawa wanaingia. Ndio hao wengine wanaingia.
Hao ni wa
Onyesho la pili. You are trying to direct me. Huyu ndiye alikuja akaniambia nisalimie kina Mbaru. YouTube content baba. Na talanta. Nani mkali? Change.
sio kupigia wapi sasa? Si change even.
Change ni?
Sasa unaona mbele huko uchukue. Wewe unachukulia tu nini moja, hata mtu atashangaa who is this cameraman?
Akae hivyo. Kwanza nakusikia wewe ukiongea.
Mbele yenu ni wanafunzi kutoka kidato cha 4 tayari kuwatumbuiza na
Fadhila za punda.
makinikeni hadi tamati.
Acha mchezo. Unapitisha. Mic sasa. Kijana wetu wa microphone naye.
Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amung'amu, roho mkononi, huku pumzi zikimwendea mbio. Hakujua kilichomwamsha. Alitega sikio ndi ili kusikiliza. Baada ya kuchungulia na kupata kuwa aliyekuwa anamtarajia siye, aliangalia saa iliyokuwa ukutani na kuona kuwa ilikuwa saa 8 asubuhi, wakati waja wamelala, ni misono tu. Alipokuwa anaenda kulala, akiwa anapita pale kwenye veranda, palipokuwa na kioo, alijiangalia.
Focus.
Si sura nyororo ambayo alikuwa nayo mwenzetu. Alikuwa na kovu ambalo lilikuwa linaelekea kupona. Alipofika kitandani, maswali lukuki yalimjia na kama mwangwi yakawa yanashinda kujirudia. Mbona Luka akawa hivi? Mbona akawa mzigo wa moto habebeki? Basi hapo ndipo taswira ya walipokutana mara ya kwanza ilimjia akilini kama ilivyofanyika. Tuone yaliyojiri.
Oh milele milele, Mungu wa baraka ni nani? Oh milele milele. Oh Yahweh Yahweh. Oh Yahweh Yahweh. Anapamba huyu Yesu, huyu Yesu anapamba. Oh kile kile. Oh kile kile.
Ah, Madera haya.
Tunaweza kuingia katika kipindi cha worship.
Wewe unaangalia dera ama unachukua photo?
Mbavu.
Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo tunakuja katika kile kipindi ambacho ni kipindi muhimu kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
Haya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena wapendwa. Hakika leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Na wapendwa, ningependa kuambia kutoka kitabu ile kimoja, ile kitabu ambayo inajulikana, ile kitabu ambayo iko pale, kitabu ambayo iko katika kitabu takatifu ya Mungu, kitabu ya Agano Jipya. Ukiingia katika Wakorintho 1:5 imeandikwa kuwa umpende jirani yako kama anavyopendwa mwenyewe. Unapenda jirani yako.
Na wanamtoroka hivi.
Haleluya. Shakarabota. Haleluya. Kweli wapendwa, hii ni wakati mwema ambao Mungu ameifanya, na ninaona kati yetu kuna mgeni mmoja, na ningependa kumwalika mgeni huyu.
Kuigiza hatari sana.
Tunapenda sana wageni katika kanisa yetu. Karibu sana, karibu mgeni mtarajiwa.
Eh, niliyazungumzia. Cheki.
Asante sana.
Aya.
Kwa majina mimi naitwa Luka na ningependa unipe nafasi niimbe angalau beti mmoja wa wimbo. Sema na mimi, sema na mimi, sema na moyo wangu, sema na mimi, sema na mimi, sema na
Huo ni wimbo wa wimbo hata utasikia.
Luka akikaribishwa kuimba wimbo.
sema na moyo wangu, sema na mimi, sema na mimi, sema na mimi, sema na moyo wangu. Asanteni.
Amina, amina, amina. Hiyo ni nyimbo nzuri, mmesikia? Umesikia hiyo sauti? Haya wapendwa, basi ningependa, imefika wakati wa kufumukana na kwenda majumbani. Basi Mungu akawabariki.
Basi inasemekana kuwa siku ile pasta alikuwa ametoka kwa mavune tele. Kweli kazi ya kuwalisha kondoo wa Mungu si kazi rahisi. Hivyo basi alitamani kufika nyumbani ili aweze kupumzika. Alipoingia garini na binti yake, ndipo alipokuwa anamwangalia jinsi alivyokuwa ametulia. Kumbe kwa muda tu akimwangalia huyu binti yake anamkumbusha marehemu mama yake ambaye wanalandana naye kama shilingi kwa ya pili. Hivyo basi wanakuwa na mazungumzo, tuone yalojiri.
Baba, ibada ya leo ilikuwa nzuri sana. Umemwona yule kijana maskini, mavazi hana, lakini sauti yake sijasikia nyingine kama hiyo.
Hajampa mic.
Hata wale waimbaji mashuhuri unawaita sijaiona kama hao. Alafu baba alipoimba tu wimbo wako imelandana sawa sana moyo wangu, nikasikia pigo moja la sauti pu, kashangaa nini tena?
Labda aongei, wewe unajuaje kwani?
Mpaka sasa nasikia mapigo ya moyo baba.
Yaani mwanangu, unataka kuniambia kuwa umependa huyo kijana na alivyo mchafu hivyo?
Nampenda hivyo hivyo, nakwambia baba, nilipomuona moyo kaanza kwenda mbio mpaka nashangaa nini, nashangaa Lilia ana shida gani, kwani ana tatizo gani?
Naona gari lao.
Lakini baba, mimi muonekano wake nimeupenda, naupenda kila kitu anachokifanya baba.
Gari lina shida gani? Eh? Gari lina shida gani? Wewe.
Mwanangu, unajua wanaume wa siku hizi siwaamini, lakini kwa sababu wewe ni kipenzi cha roho yangu peke yake na wewe ndio umebaki kunionyesha kwamba siku moja
Vibrator.
Unaanza kutetemeka.
nilikuwa na ila, basi naona nitamwalika huyo mwanaume.
Nitakushukuru sana baba. Baba, nampenda sana huyo kijana. Nilikuwa nadhani alikuwa na mtazamo mzuri kweli, lakini alipoimba tu hisia zangu zimeingiana sawa sawa na yeye. Baba, usipokuja utanipatia mateso ya moyo baba. Nakuomba umuite.
Haya, sawa sawa mwanangu, sawa.
Asante sana babangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Walipofika nyumbani, Lilia akilala ni Luka tu, akiamka ni Luka tu. Mambo ni je, baba tutamsaidia vipi huyu kijana? Hata alimshawishi babake amwalike ili waishi naye pale nyumbani. Naye babake aliishi kujuta kwa sababu alikuwa anatamani kwamba wangeongezea mwana mwingine na mkewe marehemu. Sasa hivi Lilia angekuwa na mnuna, lakini hakuna aliyejua kwamba mauti angekuja na kumwiba mama mtu. Hivyo basi aliamua kumwita yule kijana kazini Kanisani ili ajue ambapo wangeweza kumsaidia. Na haya ndiyo mazungumzo aliyokuwa nayo.
Bwana Luka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Luka asifiwe tena.
Amina.
Nimefurahi sana kukuona. Basi Bwana Luka, wakati ule wa kwanza kwa mtazamo wako haukunipendeza, lakini sasa hii tunaelewa, maana sisi ni wachungaji tuliookoka na Yesu ni mwokozi wa maisha yetu. Basi Bwana Luka, nimependa kukuita hapa kwa ajili ya maswali kadhaa wa kadhalika. Nikikuuliza Bwana Luka, una kazi kweli?
Hapana.
Bwana Luka, unasoma kweli?
Hapana.
Mtu yoyote katika familia yenu ana kazi?
Hapana.
Basi Bwana Luka, kama Mungu amekushukia, naona nyota ya jaa imekushukia. Basi Bwana Luka, ningependa kukupatia kazi kadhalika hapa kanisani unisaidie. Tunahitaji wanaume kama wewe, wanaume wenye nguvu, na pia hata ningependa kumpatia mama yako kazi.
Asante sana pasta, asante pasta, nashukuru, asante sana.
Karibu, karibu. Tumeokoka, karibu, karibu sana.
Baada ya mazungumzo yale, aliamua kumsomesha kijana huyu kwa sababu alikuwa maskini mbumbumbu mburukani. Hivyo basi pia aliamua kumuita mamake mzazi, ndipo ambapo aliamua kumpa kazi ya kunadhifisha mazingira ya kanisa, kwa sababu hata chumba ambacho walikuwa wamekikodi mjini hakupata pesa ambazo wangeweza kulipia, hata pesa ya kulipia chakula walichokila. Baada ya pale alipopelekwa shuleni, huyu kijana Luka alikuwa mzuri sana masomoni, akili zake sumaku, yote walimu waliofunza aliyashika ubaoni. Basi baada ya mtihani wa darasa la 8 alijiunga na shule ya upili ya kutwa pale nyumbani. Mtumishi aliangalia na akamwona kwamba uhusiano uliokuwepo katikati ya binti yake kipenzi na Luka ulimtia kiwewe. Alipokumbuka kwamba huyu binti yake ndiye mtoto wake wa kipekee, aliona kwamba uhusiano